Miongoni mwa kali za kufunga mwaka ise, yaani mkokoteni siku ya ndoa. Tushazoea siku ya kufunga ndoa au siku ya harusi, basi yatatumika magari makali kama Range, BMW, Benz, Crown kali, alafu itakuwa imepambwa. Lakini hii imekuwa tofauti kwa kijana Efrahim ambaye yeye ameamua kutumia usafiri wa mkokoteni siku ya kubariki ndoa yake, yeye na mkewe Emakulatha Mwashiuya katika kanisa Katoliki lililopo Vwawa mkoani Songwe. Efrahim na Bi Emakulatha ambao ni wakazi wa mtaa wa Ilembo ulipo wilaya ya Songwe wameamua kubariki ndoa baada ya kuishi pamoja kwa muda wa miaka 5. Imagine watu wameishi miaka 5, siku ya kubariki ndoa wameamua kutumia mkokoteni. Efrahim ambaye amekuwa akijishughulisha na ubebaji wa mizigo ameamua kubariki ndoa hiyo ili kumkabidhi Mungu maisha yao, na kikubwa yeye amesema ni ndoa yenye amani. Unajua unaweza ukawa una kodi gari kuitumia kwenye harusi sio yako, lakini Efrahim ametumia mkokoteni ambao ni wa kwake na huwa anautumia kwenye shughuli zake za kila siku. Mungu aibariki ndoa ya Efrahim pamoja na Bi Emakulatha wa kule Songwe. Lakini najua story kama hii unaweza ukawa ndo unaisikia kwa mara ya kwanza, lakini si mara ya kwanza tukio kama hili kutokea. Ngoja ni kurudishe mwaka 2018 Disemba, ambapo mrembo Lilian Peter Ndagiwe, mkazi wa Shinyanga mjini, yeye alizua gumzo wakati akifunga ndoa na Ota Yanga baada ya kupanda na kuendeshwa kwenye mtambo, yani tingatinga katapila, ambalo ulitumia katika kazi zake katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Hawa walifunga ndoa katika kanisa Katoliki parokia ya Buangahija mjini Shinyanga. Ilielezwa kuwa bibi harusi Lilian Peter ni mtaalamu wa kuendesha tingatinga katapila. Kutokana na mahaba alionayo kwenye kazi yake, ili kukamilisha furaha yake ya ndoa, basi kaamua kuendesha tingatinga na kuona haja ya kupanda kwenye gari na mumewe, akaamua wote waingie kwenye tingatinga. Sasa niende Sierra Leone, tukiachana na hii ambayo ilitokea Shinyanga. Nyingine ni hii, mmoja wa wanachama wa chama cha wanaume wachoyo nchini Sierra Leone aliudhihirishia umma kuwa ukiwa ndani ya chama unapaswa kuifanyia kazi sheria yao kwa vitendo. Wakiongozwa na sheria ya subiri nione cha kufanya, mwanachama huyo mkazi wa Makeni aliamua kufunga harusi ya gharama ndogo huku usafiri wao ukiwa ni baiskeli. Namnukuu, jamaa alisema, tuko bize kwa mambo ya msingi ya kujenga uchumi, ndio maana unayaona haya, alikaliliwa bwana harusi huyo, huku akisisitiza kuwa wamefanya hivyo kupunguza gharama zisizo za msingi kama wanavyoonekana katika baadhi ya picha ambazo director wangu Mudi TZA anazipitisha hapo kwenye screen. Kwa upande wake bibi harusi alikaririwa akisema kuwa huu ni wakati wa kufanya mambo yasiyo na gharama kwa faida yao. Namnukuu, mwanamke mwenye maono huwa hana bla bla nyingi. Wanawake tuwasaidie waume zetu kuokoa mali kwa faida ya watoto wetu, alikaliliwa bibi harusi akisema hivyo. Hizo ni baadhi tu ya harusi ambazo walitumia usafiri. Huyu alitumia katapila, huyu alitumia mkokoteni, wengine wanatumia wanatembea kwa miguu kwenda kanisani na kurudi. Kikubwa tu ni ndoa iwepo. Lakini kubwa la kufungia mwaka nadhani ni hili la Efrahim pamoja na Emakulatha Mwashiuya.
Ayo TV, mimi naitwa Pasco Mwakioma, nikute Instagram andika Pasco_Mwakioma. Director wangu ni Mudi TZA.